Viongozi, tuko hapa, hii ni fursa. Serikali ya Ujerumani imeona ije itusaidie katika hili swala zima la kukusanya mapato yetu ya ndani. Tunajua dhumuni la serikali ni kuhakikisha ya kwamba kila council inajitegemea angalau kwa 10% ya mapato ya bajeti yake. Mimi nafahamu nilivyokuwa Bahi tulikuwa bado tuko nyuma sana. Tulikuwa tunaweza tu kujitegemea ukilinganisha na ile bajeti yote inayokuja katika council kwa 6%. Lakini council ikiweza kujitegemea kwa angalau kwa 10% ya bajeti yake ya mwaka, hapo ndipo tunaweza tukaleta maendeleo kwa wananchi wetu. Lakini kwa sasa hata sisi local governments tunategemea serikali kuu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa viongozi tumekusanywa hapa kwa ajili ya kupewa, niliongea sana na mkuu wa programu hii Dr. Stefan jana ofisini kwangu, akaniambia wana pillars ambazo tutazijadili, lakini cha kwanza alisema tunajengeana uwezo. Tunajengeana uwezo katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Lakini la pili watajengea uwezo wanasheria wetu ili tuweze kutoka na sheria ndogo katika council za kuweza kudhibiti ukusanyaji pamoja na matumizi ya fedha tunazozikusanya. Ninafahamu tuna changamoto nyingi, lakini kutokana na haya ambayo tunaenda kuyapata leo, ninajua tuna semina nyingi na mimi pia nimeshiriki katika semina nyingi. Wakati mwingine tunamaliza semina, lakini mwisho wa siku tukija kupima tulilolipata katika semina ile kwenye matendo hatupati. Sasa katika hili ninaomba tuchukulie semina hii ni ya kipekee. Tunakwenda kufundishwa jinsi gani ya kuibuka na vyanzo vipya, jinsi gani ya kustrengthen vyanzo ambavyo vipo. Niliwauliza kwa nini mnachukua jiji ambayo ndio linaongoza kwa mapato, msingi wachukua Chemba kule bado wanahangaika, msingi wachukua Chamwino kule, msingi wachukua Kondoa bado wanahangaika sana, wanajivuta. Wakasema hata hapa jiji kuna baadhi ya maeneo hawakusanyi vizuri. Kwa mfano kwenye swala la service levy, wanasema katika cities hizo ambazo wamefanyia kazi, masuala ya service levy kwa majiji kama haya ni fedha nyingi sana. Lakini kwa jiji, na ni mfano mzuri kwamba hata kwa jiji mapato yao yalikuwa bilioni 72, zimeshuka abruptly mpaka karibu nusu yake. Hiyo inatuambia nini? Ni kwamba tunategemea chanzo kimoja tu cha mapato, chanzo cha ardhi. Na hiyo ardhi ilivyokwisha ikaondoka, ndio tumedrop dramatically. Kwa hiyo nadhani hata jiji jana nilivyokuwa nina argue kwa nini muwatoe, walivyonielewesha nikaona kiuhakika hata jiji wenyewe pia wanatakiwa kuelimishwa na kuelewa kwamba wana vyanzo vingi, sio ardhi peke yake. Tumejikita kwenye ardhi watu wa jiji, na wakati kuna service levy, kuna mambo chungu nzima ambayo kumbe hatujayacapture vizuri tukakusanya kwa ufanisi ili tuweze kujitegemea. Jiji kama la Dodoma lingepaswa lijitegemee kwa 100%, lisichukue fedha serikali kuu, ili serikali kuu ihangaike na vihalmashauri masikini kama halmashauri ya Bahi, halmashauri ya Chemba, halmashauri ya Kondoa. Lakini tunapogaiwa keki hii mpaka hata wale wenye fursa wanapewa, ndio maana hatusongi mbele kwa haraka. Kwa mimi ninadhani na nina imani kwamba baada ya hii semina halmashauri ya jiji tutatoka kule kwenye milioni 47 ambazo hata mwaka huu uliopita hatujafika hiyo bilioni 47, japokuwa tulikuwa tumeshusha sana, lakini still hatukufika. Nadhani baada ya mafunzo haya tunakwenda kuanza tena kumove kwenda towards bilioni 72 ambazo tulizokuwa tumezoea.
Was active in 15 LGAs in 6 regions of Tanzania. In GFG2, the program is expanding into 21 districts in 7 regions that were selected jointly with POH.
We are very pleased that two districts in Tanzania's capital region were included in the second phase, namely Dodoma City Council and Chamwino District. In the GFG program, we plan activities jointly with our partners. This event today is a good example, and I would like to appeal to members of the technical teams from Chamwino and from Dodoma City to use the opportunity today and tomorrow to make sure that operational plans that we develop respond to the actual needs on the ground. I would also like to encourage you to get to know each other, to exchange experiences, and to expand your networks. The GFG program has another component that will soon start operating in Dodoma. That component partners with civil society organizations and aims at improving the dialogue between government and citizens on matters of public financial management, such that public funds are used in a manner that responds to citizens' needs. The Honorable RAS yesterday pointed out to us that she would like less privileged districts of the Dodoma region to also benefit from the GFG program. Accordingly, I would like to kindly ask you to consider opportunities for the inclusion of other districts in your discussion. Without further ado, I wish this meeting on behalf of GIZ all possible success.